Hapa tukikuletea na bado tuko na mtumishi wa Mungu Kabugumila. Hili ni jina kubwa sana. Sema Kabugumila hivi maana yake nini?
Maana ya Kabugumila kimsingi alinaga maana moja kwa moja, lakini ni kama umeawia magumu mambo fulani fulani.
Basi moja kwa moja tuko na Arola ambaye atakwenda kutuletea. Huu ni mwalimu wa neno la Mungu na amekuwa akifanya huduma nyingi sana huko maeneo ya misioni, lakini nje ya jiji la Dar es Salaam amekuwa ni maarufu sana. Unakuwa maarufu nje ya nyumbani alafu hii inapendeza sana. Unajua ukienda sehemu wasema kwamba si najua hamwezi mkamfahamu bwana anaitwa Arola, alafu mwisho wa siku akwambia mtumishi tunamfahamu sana bwana, ndio ana Aisee, hongereni sana.
Asante.
Tunajua changamoto nyingi sana ambazo mnakutana nazo huko, lakini bado Mungu tunaamini kwamba anawatetea na anawapigania.
Kwa kweli tunamshukuru sana Mungu, anakuwa mwaminifu sana.
Yeah.
Tumekamilisha sasa ratiba ya mwaka huu
Mm.
kwa vijijini, ya ratiba ya vijijini sasa tumemaliza, tumekaa kula Christmas kidogo,
Mwaka huu imesha kuisha sasa. Mapumziko kidogo.
mzika kidogo, alafu mwakani tena tuanze kuingia machaka.
I see. Najua tutaongea sana. Kesho pia ipo.
Amina baba.
Nafikiri tutaongea kujua mwakani tunategemea kwenda wapi au ratiba bado.
Ndio ratiba tayari, lakini si zote, lakini angalau za kuanza nazo temu ya kwanza ya mwaka, angalau robo ya tatu ya kwanza ya mwaka tayari tumekwisha kuipata.
Mm. Okay. Basi tutazungumza kesho ili kujua hiyo ratiba, angalau wakazi wa huko nao wajiandae. Hiyo inaitwa chaka kwa chaka.
Amina. Kwa kweli.
Okay, karibu sana mtumishi kwa ajili ya tafakari mwendelezo wa somo ambalo lilikuwepo jana na juzi. Karibu sana.
Amina, asante sana. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Mtumishi mpenzi msikilizaji wa Radio Upendo 107.7. Asante, karibu kwa mara nyingine tena kwa kuwa pamoja nasi kwa siku zilizotangulia. Naamini umekuwa ukishirikiana pamoja nasi kwa vipindi hivi vya jioni. Basi tunamshukuru Mungu ambaye amekuwa pamoja na wenzetu waliotangulia kuanzia asubuhi hata wakati huu katika vipindi tofauti tofauti. Tunaamini Bwana ameendelea kumgusa mmoja baada ya mwingine. Huwa ninachokiamini, hakuna siku inaweza ikapita bila mmoja, wawili au watatu na zaidi kuguswa kupitia redio. Hilo huwa ninaliamini kabisa, kwa sababu inazungumza na watu wengi sana na sehemu mbalimbali zaidi ambazo huwezi kujua wala kusikia. Kwa hiyo tunaendelea kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya wenzetu hawa wa Radio Upendo kwa ajili ya kazi yao hii, na sisi tunapopata neema hii tunasema acha tuendelee kusema habari za ufalme. Hebu funika macho yako tumshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu tunasema asante tena kwa sababu umekuwa pamoja nasi, umeendelea kuwa mwaminifu sana. Tazama Bwana, imekupendeza tena tukutane jioni hii ya leo kwa ajili ya kazi yako hii. Mungu, tunakuja mbele zako tukinyenyekeza kabisa mbele zako, tunaomba utusamehe, tunaomba uturehemu Bwana, kwa pale ambapo yumkini Mungu tumeenda kinyume na mapenzi yako katika kuwaza kwetu, kunena kwetu na kutenda kwetu. Ulipotazama Mungu Jehova ukaona kupungukiwa kwetu mbele zako. Tunakusihi wewe ni wa rehema na wewe ni wa rehema. Endelea kutufundisha, endelea kututengeneza tena, kwa sababu nia na kusudi ya mioyo yetu ni kukuona na kukujua na kuishi sawasawa na mapenzi yako hapa duniani, e Bwana, kama ulivyopenda na nini kusudi la uumbaji wako kwetu. Tusikuudhi wala tusikutende dhambi Jehova. Baba, tunasema asante kwa ajili ya yote, Mungu wetu na Baba yetu wa mbingu na nchi. Mfalme wa amani, tunaomba toba na rehema kwa ajili ya kila mmoja anayehusika katika vipindi hivi, e Bwana, tunaomba umsamehe na kumrehemu. Tunaomba toba na rehema kwa ajili ya mitambo yote hii, e Bwana wetu, tukiendelea kunyunyizia damu yako takatifu Yesu Kristo, ili iendelee kuwa imara katika damu yako ya agano jipya. Raba zaiga, raba zaiga, raba zaiga. Baba, tunakuomba Baba, tunakusihi, tunaomba toba na rehema kwa ajili ya mawingu yote na mbingu ambazo mawingu haya yanapita, e Bwana, ili neema yako ipate kulinda eneo zima, ilinde kila tamko, e Bwana, linalopita katika mbingu. Mfalme wa amani, Atamiwe e Bwana na nguvu na upako wa Roho Mtakatifu wako na ulinzi wa damu yako takatifu Yesu Kristo wa Nazareti. Raba zaiga raiga tairi Baba, message isiweze kutoka e Mungu ndani ya tamko ili liende likiwa ni neno lako e Bwana, liweze kufika na kubadilisha maisha ya mtu, ufalme wa amani, kwa ajili ya ufalme wako wa mbinguni. Asante kwa sababu ni Bwana na wewe ni Mungu. Mungu, ninafunika damu yako Yesu, hata vyombo vyote vinavyotumika, redio, simu na vyombo vyote ambavyo watu wanavitumia sehemu mbalimbali, makazini mwao, majumbani mwao, e Bwana, katika makazi yao, biashara zao na sehemu mbalimbali. Neema yako Kristo Yesu ipate kufunika hayo maeneo katika damu ya mwana wako Yesu Kristo. Neema yako katika damu ya mwana wako Yesu Kristo ya agano jipya. Raba zaiga, raba zaiga, raba zaiga. Baba wa rehema na Baba wa rehema, tunaomba ukuweza na nguvu zako viwe pamoja nasi e Bwana. Anza na pamoja nasi. Nami Mungu najitia tena wakfu kwa ajili ya kazi yako hii wakati huu, nikiomba neema yako Kristo Yesu e Bwana iwe pamoja nasi. Amen. Sante msikilizaji wa Radio Upendo. Tunaendelea somo letu kwa nini Yesu Kristo, tukiendelea kutafakari kipindi hiki ambacho ni ujio wa Yesu Kristo kwa imani, tunapoelekea kwenda kusherehekea sikukuu ya Christmas ambayo kikawaida ni birthday ya Yesu, siku Yesu aliyozaliwa. Na kiukweli unaona mbingu zinaipokea katika hali ya tofauti sana dunia nzima, hata sehemu ambazo bado hawajamkiri Yesu kama Bwana Mwokozi wa ulimwengu huu, lakini bado wanaielewa hii siku ya Christmas inawaafect kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu si birthday ya kawaida. Zimekuwepo birthday nyingi sana duniani na ulimwenguni, lakini hazijawa na impact kubwa katika ulimwengu kama birthday ya Yesu. Kwa nini birthday ya Yesu? Kwa nini Yesu Kristo ndiyo birthday yake ya tofauti? Ifanyike sherehe isiyokuwa ya kawaida, ibada ziwe zisizokuwa za kawaida, mambo yawe sio ya kawaida. Huyu Yesu Kristo ana utofauti wake lazima. Sasa tunaendelea kumtafakari na kumwangalia kwa nini Yesu kwa hizi siku zote katika matukio yake. Tuliangalia kuzaliwa kwake, kwa nini kumekuwa kwa tofauti, vitu vingi vya kwake, kwa nini vimekuwa vya tofauti, damu yake kwa nini imekuwa ni ya tofauti zaidi ya damu nyingine zote. Kwa nini Yesu? Kwa nini Yesu? Kwa nini Yesu? Bwana apewe sifa. Leo nataka tuangalie ka kipengele ka kifo cha Yesu Kristo. Tutazame kifo cha Yesu kwa siku ya leo. Waliokuwepo siku ya kwanza niliwaambia jinsi ambavyo tumekuwa na manabii wengi na mitume wengi na watumishi wengi wa Mungu ambao aliwatumia toka alipoiumba mbingu na dunia hata sasa. Na hawa wote ni wanadamu ambao walikufa, walizaliwa na wakafa. Na Yesu Kristo pia tunajua alikufa, japo akafufuka tena na hakuweza kufa tena. Bwana Yesu asifiwe. Akawa mzima na yu hai hata sasa. Sasa hao watumishi wengine waliotangulia, nikijaribu kuifikiria na kuitafakari, kazi yao ilikuwa pale walipoanza kuhubiri habari za Mungu. Tunapomwongelea Musa kwa mfano, alikuja alipoanza kutuambia habari za Mungu Jehova, ndipo tunaona alihubiri sana habari za Bwana, habari za Mungu wa mbinguni, habari za ufalme wa mbinguni, akawa anatuambia habari za Mungu Jehova nyingi sana, akafanya kazi yake. Wakati wake ulipofika akafa na akaondoka. Tena hata kifo cha Musa ukikiangalia ni alipotea hivi, kwa sababu aliwaaga alafu akaondoka, japo Biblia inakuja kutuambia kwamba mwili wake kuna sehemu umeonekana, kwa sababu kama kuna katika Agano Jipya unaona inasema shetani alitamani hata mwili wa Musa. That means kweli kuna sehemu ilifika akatolewa katika mwili wake, ile roho yake ikapanda mbinguni, mwili ule ukabaki. Lakini sawa, mbona mauti yake haikuwa na impact? Hatuoni impact ya mauti ya Musa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini watumishi wengine pia mbalimbali wamekuwa hivyo hivyo. Kina Daudi, Daudi akalitumikia shauri la Bwana, alipomaliza akalala na babaze. Kifo chake ni cha kwake binafsi, amekufa, wamezika, imetoka. Wakati wake akiwa hai ndipo tuliona alipokuwa na impact, alikuwa na matokeo makubwa, alikuwa na tofauti kubwa, aliuathiri sana ulimwengu wa roho, akauathiri ulimwengu wa mwili, akafanya mambo makubwa ambayo dunia haijawahi kuyafanya, kuyaona. Lakini kifo chake kilipofika, akafa, akalala mazima, na Kifo chake hakikuwa na sababu yoyote kwetu, akikuendeleza ile kazi alikuwa akifanya Daudi. Walikuwa na hatma ya huduma yao. Bwana Yesu asifiwe. Huduma zao zilikuwa si za milele. Mauti ilikuwa inawatenganisha na huduma zao. Yaani mauti ikifika ni mwisho wa huduma yake, amemaliza, anaondoka. Labda tuendelee kuishi kwa yale aliyoyaandika, ila yeye hana nguvu tena, hawezi kuaffect tena ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Wengi hata ukija kwenye Agano Jipya utakutana kina Petro, utakutana kina Paulo, utakutana kina Yohana Mbatizaji, kina Yohana aliyekuja kuandika vitabu vya Ufunuo. Lakini hawa wote hatuoni vifo vyao vikiwa na maana bado ya kuendeleza uungu au kusudi la Mungu juu ya ulimwengu huu. Lakini Yesu Kristo, utofauti wake tunaouona bado, kila alichokuwa akikifanya kwake kilikuwa kina tofauti. Alipozaliwa tulijifunza hilo juzi, ilikuwa na utofauti wake. Maisha yake yalikuwa na utofauti wake. Damu yake haikuwa ni ya kawaida tu. Wengine mbona alikuwa akipigwa, mbona damu zao zilikuwa zinamwagwa, hazikuwa na impact katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa damu na nyama, wala haikuweza kumkomboa mwanadamu. Hakuna damu ya yeyote yule ambayo ilikuwa ina nguvu ya kuweza kumsaidia mwanadamu leo. Na hili ndio nalo lisemaga sana kwa watu hata ambao wasiomwamini Yesu Kristo. Yaani huyu tunayemsema, ndio maana anasemaga Yesu hakuja kuanzisha dini, Yesu hakuja kuanzisha dhehebu, yaani Yesu hakuja kuanzisha Ukristo. Ukristo ni matokeo ya maisha ya Yesu kuwepo duniani. Yeye alikuja kuleta ufalme wa Mungu, ila baada ya kuondoka wale waliomfuata, waliomtii ndio walioitwa Wakristo, yani wafuasi wa Kristo. Lakini yeye hakuja kusema nimeleta Ukristo. Kwa hiyo yeye hakuja kuwa baba wa Kristo, yeye alikuja ni wa watu wote na vitu vyote. Bwana Yesu asifiwe. Huyu si Bwana wa Wakristo, ni Bwana wa ulimwengu mzima, kwa sababu tofauti wake, hakuna mwingine anayefaa kuabudiwa, hakuna mwingine yeyote anayefaa kufuatwa, ambaye ni njia ya kwenda mbinguni, ambaye ameubeba uungu ndani yake zaidi ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Wengine watasimama kama watumishi, watasimama kama nini, watasimama kama watumwa, lakini huyu ni wa tofauti, cha kwake ni cha tofauti. Kwa hiyo hapa tunapoitegemea hii majilio, tunapomtegemea huyu Yesu Kristo, Mungu atupe neema ya kuitazama hii siku ya kwamba sio ya kawaida. Hapana, there is nothing more than the, sijui nisemeje hapa, yani kura cha zaidi zaidi ya uungu wenyewe kuja, yani sijui natafuta neno ambalo linaweza likawa ni tamu zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hakuna yani huu ni ndo maana akasema Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Ninavyoendelea kumtafakari Yesu na muonaga si wa kawaida. Sasa leo tutafakari ka kipengele haka ka kifo cha Yesu Kristo. Yaani yeye alipoishi, hata alipokufa bado haikuwa kifo cha kawaida, ilikuwa ni kifo ambacho na chenyewe ni process. Hatuwezi kusema Yesu alikuja kutufia. Kufa ni mojawapo ya mchakato wa ukombozi ambao Yesu Kristo anaufanya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu hakuja kufufuka tu. Huo ulikuwa na wenyewe ni mchakato unaoendeleza mojawapo ya kazi aliyokuja kuifanya. Kwa hiyo kuja kwake, kuishi kwake, kufa kwake, kufufuka kwake, ulikuwa wote bado ni mchakato wa ukombozi ambao bado alikuwa anaendelea kufanya. Wengine walipokuwa wanakuja kufa ni kwa sababu they have gone to an end, wameenda mwisho wa huduma zao. Lakini Yesu Kristo ni tofauti. Yeye hajaenda mwisho wa huduma yake, ila huu hata mauti yangu tu na yenyewe bado ni nguvu ya ukombozi kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuone moja, jambo la kwanza, ili nisikilize vizuri, ili tulitafakari pamoja, na baada ya hapa uende nawe binafsi uendelee kulitafakari kama mimi Roho Mtakatifu alivyonitafakarisha. Nimesema ilikuwa ni lazimu kufa. Jambo la kwanza, ilikuwa ni lazimu kufa kwa maana ndiyo njia pekee ya kuingia kuzimuni. Maana huwezi kuuacha ulimwengu huu wa damu na nyama Kwenda kuzimuni kama si kwa njia ya mauti, si kwa njia ya kifo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nisikilize vizuri hapa, nisikilize vizuri hapa, nikutafakarishe kwa staili hii. Kama ninavyokuambia kwamba ilikuwa ni lazima Yesu kufa ili aweze kwenda kuzimu. Kwanza nikurudishe nyuma kidogo, nisikilize vizuri. Ukisoma Biblia tunaona ya kwamba atungekufa kama isingekuwa dhambi. Ukisoma Mwanzo sura ya 1 mstari wa 3, baada anguko la mwanadamu, yani wakati tumeumbwa na Adam na Eva waliokuwepo siku ya kwanza, nilifundisha upande huu japo sio kwa jicho hili, lakini waliishi katika Eden. Biblia inatuambia Eden si eneo fulani physical, yani la kimwili, lakini ni aina fulani ya maisha ambayo walikuwa wakiishi, ambayo yalikuwa ni Eden, yani ni maisha yasiyokuwa na dhambi, yalikuwa yamejaa kila aina ya uzuri ambao tungeutamani kibinadamu, kwa sababu yalikuwa yajaingiliwa na mwovu Ibilisi. Kwa hiyo kuwahi kujua shida, kuwahi kujua magonjwa, kuwahi kujua umaskini, hawakuwahi kujua kuchukiana, hawakuwahi kujua jambo lolote ovu ambalo ni mapando ya Ibilisi. Baada ya Ibilisi kuingilia maisha yao kwa njia ya dhambi, alivyoingia akabadilisha mfumo wa maisha yao. Kwa hiyo alivyokuja kubadilisha mfumo, akaingiza vya kwake ndani ya maisha ya mwanadamu, ndipo akaingiza hizo chuki, akaingiza magonjwa, akaingiza hasira, akaingiza wivu. Ndo hayo sasa yalivyoingia ndani yetu, ndio maisha tunayoyaishi leo mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Biblia inatuambia Mungu wakati anawaonya ya kwamba fanyeni mambo yote, tunajua ya kwamba Mungu aliwaambia mfanye mambo yote, lakini msile tunda la mti wa katikati. Sasa baadaye wakaja kuragaiwa na nyoka. Walivyoragaiwa na nyoka, ukiangalia hiyo sura ya Mwanzo sura ya 3 mstari wa 3, mwanamke anamjibu nyoka, anamwambia, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa. Kwa hiyo kitu ambacho Mungu aliwaambia hao wakina Adam na Eva, aliwaambia mimi na wewe, ni kwamba tutakapotenda dhambi we will die. Si jambo jingine. Tutakapotenda dhambi tutakufa. Hilo ndilo alisema Mungu. Kwa hiyo ndani ya kufa kwetu, ndani ya mauti yetu, ndimo kuna matokeo ya maisha tunayoyaishi haya. Haya yote ni matokeo ya mauti. Sasa kuna mauti ya rohoni, kuna mauti ya mwilini. Ya rohoni tunachokimaanisha ni kufa kimahusiano kwanza katikati yetu sisi na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kabla ya kwenda kufa sikio tutakapokuzika ndani ya kaburi. Ila kuna kufa kwanza ya mahusiano, yani mahusiano yako. Kwa mfano ukigombana na baba yako, kilichokufa pale sio kwamba wewe umekufa au baba yako amekufa, ila yamekufa mahusiano ya wewe na baba yako. Kwa hiyo you are no longer friends. Bado ni baba na wewe bado ni mtoto, lakini kuna mahusiano yenu yamekufa. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ndio iliyokuwa mauti ya kwanza iliyozalisha vingine vyote. Yaani ukifa wewe, mauti yako wewe ukitengana na baba yako kimahusiano, kilichokufa cha kwanza ni relationship, ni mahusiano kati yako na baba. Sasa haya mengine yanaweza kutokea tukaona kwa sababu tu mahusiano yao yalikufa, yeye na baba yake. Kwa hiyo haya yakaanza kutokea. Kilichotangulia sio haya, haya ni matokeo ya ugomvi kati ya baba na mtoto. Kwa hiyo what we are living today ni matokeo ya mauti ya mahusiano katikati yetu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu ndipo tunakuja kufa kimwili kabisa. Bwana apewe sifa. Haleluya. Sasa Mungu alichowaambia Adam na Eva, mtakapo iruhusu dhambi ikaingia maishani mwenu, mauti ikiingia tu itaingiza mauti. Ikiingiza mauti, mtaanza kuishi matokeo ya mauti ambayo mtalia sana. Yaani mtoto amemkataa baba yake wakati bado ni dependent, bado ni tegemezi kwa baba yake. Alafu wametengana sasa. Mtoto ataanza kulala njaa. Mtoto mtaanza kumuona anaishi kama chokola mtaani, wakati mnajua baba yake ana uwezo mzuri wa kuweza kumlisha na kumtunza na kumvisha. Mtoto ataanza kuwa kibaka. Mtajiuliza, mbona dogo kabadilika? Mbona dogo hata ukikutana naye utaambia dogo njoo hapa kwanza. Wewe vipi? Kwa sababu unamuona hali aliyokuwa nayo si ya kawaida. Kwa sababu unamjua na nature ya familia yao unaifahamu. Issue Si hii unayoiona, si mavazi yaliyochanika, si kuona jinsi alivyokonda, jinsi alivyo mchafu. Kwanza ametengana na baba yake. Aha. Kwa hiyo baba akamtenga. Unaweza ukasema anaomba nisaidie kwa sababu baba ni rafiki, hebu nisaidie kuongea na baba yake tuone, kwa sababu dogo maisha anayoishi sasa sio maisha haya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo dogo maisha anayoyaishi ni matokeo ya dhambi, ya uovu, ya kutengana na baba yake. Mimi na wewe tunachokiona maishani mwetu leo ni matokeo ya uovu yaliyosimama kwanza. Ndiyo maana we are living this kind of a lifestyle tunayoishi nayo leo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo sasa mauti ikawa na nguvu ya kututawala, kutengana na baba yetu, kutaka ukawa na mamlaka na nguvu na makao makuu, ikuru ya shetani ni kuzimu, anakopelekaga vya kwetu, anakofichaga, anakofanya nini, vyote vimefichwa kuzimu. Kwa hiyo baada ya kuja akatutendesha sisi dhambi, akatuua, akaua mahusiano yetu na Mungu wetu Jehova, na tukaanza kuishi maisha kama chokora tunayoishi mimi na wewe leo. Familia hazipatani, ndugu hawaongei, sijui nini, yani ni watoto waliolelewa chini ya dari moja. Aise, kama kuna shida kubwa ambayo tunaipata, sijajua huko wenzetu, mimi nimezaliwa kijijini, sijui, sina experience sana na wazungu kama na wenyewe na matatizo makubwa sana kama ya kwetu Afrika, ambayo ukikuta kuna watoto 10 kukuta wote wanapatana, aisee ni neema. Watapatana huku wakiwa wadogo, wakiwa vijana na nini, lakini wakianza kuwa watu wazima humo, aisee ni mara chache sana kukuta katika 10 unaweza kupata familia moja au mbili. Sidhani kazi zikazidi tatu. Sijafanya research, lakini najaribu kutafakari kwa jinsi ninavyoonaga vurugu himo. Sasa hayo mavurugu tunayoyaishi ni matokeo ya dhambi, mwovu kuishi ndani ya familia zetu, na akatuvuruga akatufanya anavyotaka, kwa sababu anajua nguvu ya familia. We imagine mngekuwa mnapatana wote, inawezekana kuna moja tu ndio mwenye uwezo, lakini imagine mngekuwa mna upendo kama wanavyopendana wewe na watoto wako wakiwa bado wadogo. Imagine ule upendo ungezidi ndani ya watoto 10 na wenyewe wameoa na watoto. Kipindi hiki kama cha Christmas ingekuwaje? Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu shetani kama kameshaingia, kamelamba ule upendo unaotakiwa kuwemo ndani ya familia na huko kuzimu. Anajua nimeshafanya, nishamaliza kwenye ile familia, kwenye ule ukoo tayari tushamaliza, wala msiwe na shida. Sasa je, kila siku mtamuona nani mkorofi, nani ni mgomvi? Mtatafuta mchawi kila nyakati na kila majira na kumuona nani yuko right na nani yuko wrong, lakini pale hakuna. Mnachokiona ni cha mwilini. Katika ulimwengu wa roho shetani yuko anakunywa juisi, amekunja nne, anacheka jinsi anavyowakorofisha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sehemu ambayo nimekwambia yote haya huwa yanafanyika, vikao vinakaliwa kuzimu, ndo kuliko na kila kitu, ndo kuna ikulu ya shetani ambao ndio maorganizer wa haya maisha ya mateso tunayoyaishi hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Yesu Kristo alipokuja, alikuja akakaa duniani sisi hapa kwa miaka 3.5 ya kazi. Of course Yesu ameishi kwa miaka 33.5 kufuatana na theolojia, lakini kwa miaka 1 mpaka 30 Yesu alikuwa hajaanza kazi. Alipofikisha miaka 30 akaanza kazi ya kuhubiri injili ya Bwana, ndipo akajitambulisha kama Masihi. Akakaa akahudumu kwa miaka 3.5. Lakini hii miaka 3.5 alikuwa anatuambia na kutufundisha juu ya ufalme wa Mungu. Mimi nimetoka mbinguni, nimewaletea habari za mbinguni. Mungu anasema 1, 2, 3. Ninajua mfahamu, ninajua hamna ufahamu wa kutosha. Acha niwaelezee sasa. Liko hivi, liko hivi, liko hivi. Ninajua ndani ya fikra zenu na mawazo yenu huwa mnawaza tofauti. Acha niwaambie, hayo ni mawazo ya kishetani. Ninajua mmeishi katika mfumo wa kidunia ambao toka mlipozaliwa mlikuta haya maisha yapo, baa zipo, kasino zipo, aina fulani ya lifestyle ipo. Kwa hiyo nyinyi mkajikuta kweli mnaadapt kwa sababu ndio maisha mliyokuta, ndio mfumo wa maisha mliokuta, uvaaji, yani kuna lifestyle ambayo mmeikuta na ukifanya tofauti unaonekana wewe ni wa tofauti. Lakini acha niwaambie, kuna lifestyle ambazo si za kwenu. Hizi sio za baba yenu, sio za baba yenu wa mbinguni. Alikuwa Akituelezea juu ya mambo hayo, achaneni na hizi lifestyle. Hizi lifestyle zimetoka kuzimu, zimeletwa. Na kweli hiki kitu tunachokwambia ni kweli. Kwa mfano, kuna aina fulani ya miziki, kuna aina fulani ya ishara ambazo tunakuwa tunaziona, na mtu akikwambia atakwambia ishara ni ya kuzimu, lakini utakataa. Kuna watu ambao wanaenda kuzimu kwa ajili ya kwenda kutafuta mali, kwenda kutafuta nini. Wanapokuja duniani wanawaambia sawa, lakini tunachokitaka na nyie muende mkaintroduce hapo duniani vitu vya kuzimu huku. Kwa hiyo wanapewa vile vitu vya kuzimu, wanakuja kuvintroduce kwenye maisha yetu, na sisi tunaviona ni vya kawaida. Tunavipokea kwa sababu kuna mwanamuziki anavifanya, kuna mwanamuziki anaimba, anavaa hivi, anaishi lifestyle ya namna hii, na nyie mna adapt kwa sababu ni superstar. Lakini kumbe yeye katumwa kutoka kuzimu kuleta lifestyle ya kuzimu, kuintroduce ndani ya dunia, na sisi tunaichukua na tunaiishi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini na mbinguni wa lifestyle ya kwao, ambayo ndiyo hiyo Yesu aliyokuja akitaka kurejesha kwetu, tuishi lifestyle sawa na ya mbinguni. Ila kwa sababu shetani ni mtawala wa ulimwengu huu, nilifundisha siku ya kwanza, sitaeleza tena. Kwa sababu yeye ni mtawala wa ulimwengu huu, amejaribu kwa namna kubwa sana kuweza kuleta vitu vipya. Na leo mtu ukivileta, ukijaribu kuvipinga, ise rafiki zako, ndugu zako, jamaa zako, yani watakuona wewe ni wa tofauti. Kwanza uko tofauti sana na maisha. Unafanya nini? Hiyo ni tofauti na maisha. Angalia, hii ndio lifestyle. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na itakuwa itachukuliwa na tutaishi kwa sababu ndo lifestyle. Lakini ni kitu ambacho kimetolewa kuzimu, kuzimu e Bwana, na kupata uhalali wa ufalme e Mungu na uongozi wa maisha e Bwana ya watu hao wana maala hapo, mfalme wa amani uliye juu, Baba wa rehema na rehema, ninakusihi kwa damu yako Yesu Kristo wa Nazareti e Bwana iliyomwagika iweze kumwagika e Yesu, imwagike, imiminike, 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 imiminike hiyo damu yako Yesu, imiminike, imiminike, imiminike e Bwana, imiminike, imiminike e Bwana, ra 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 ra, imiminike hiyo damu yako Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Oh, raba zaga, raba zaga, imiminike e Bwana, imiminike, imiminike e Bwana, hiyo damu yako Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Oh, raba zaiga, raba zaiga. Baba, imiminike hiyo damu yako Yesu kwa ajili ya ukombozi wa wana wako au e Bwana, kwa ajili ya ukombozi wa wana wako au e Yesu, kwa ajili ya ukombozi wa wana wako au e Yesu, kwa ajili ya ukombozi wa wana wako au e Yesu, kwa neema na rehema zako Kristo Yesu Bwana wetu. Raba zaiga, raba zaiga, raba zaiga. Baba, tunapokimbilia mwisho wa mwaka huu, mfalme wa amani, neema yako Baba, neema yako Kristo Yesu e Bwana, isituache e Bwana katika vifungo e mfalme wa amani e Mungu, bali kwa neema na rehema zako Kristo Yesu, wewe uliyeshuka kuzimu, wewe uliyeshuka kuzimu, wewe uliyeshuka kuzimu Baba, ukapigana kwa ajili yetu, ukatushindia e Bwana, nasi tunazifungua, tunazichukua kwa imani funguo Kristo Yesu e Bwana Baba, na kuingia kuzimu juu ya kila mmoja e Bwana, ambaye mauti ilikuwa na uhalali, mauti ilikuwa na nguvu juu yake, lakini hiko mauti ya mwanao Kristo Yesu Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, raba zaiga, raba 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 raba, ambapo e Bwana, kwa mauti hiyo e Yesu, kwa mauti yako e Bwana, kwa mauti yako e Bwana, kwa mauti yako Yesu Kristo, hata mbingu zilinyamaza kwa masaa matatu Kristo Yesu Bwana wetu, zisiweze kuona wala kutamani kutazama kifo cha muumbaji wao e Bwana. Ra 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 raba zaiga, raba zaiga, raba zaiga. Baba, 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 ikumbukwe mauti yako Kristo Yesu e Bwana Baba, dhidi ya kila mauti e Bwana iliyotesa wana wako, iliyotesa wana wako, iliyosumbua wana wako Jehova, katika jina la Yesu Kristo, yote aliyekusikiliza kwa imani e Bwana, mauti yako ya msalaba e Bwana iwe fungu lake kumpigania na kumtetea pale alipokuwa ameshtakiwa kwa haki e Bwana Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, na chochote kilichokuwa kimefungiwa kuzimu kirejee, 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 kirejee kwa jina la Yesu Kristo, kirejee kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kirejee kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kirejee kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Raba zaiga raigatai. Baba, tunakuomba Baba, tunakusihi kwa kweli ni Bwana na ni Mungu mfalme.
Kwa utukufu wa jina lako Yesu na kwa damu yako takatifu Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sante Mungu wetu na Baba yetu, kwa kweli Bwana na wewe ni Mungu. Naomba neema na rehema zako Jehova, e Bwana, ziwe juu ya wana wako waliokusikiliza siku ya leo, ukawakomboe kutoka mautini kwa utukufu wa jina lako Yesu. Asante kwa kipindi cha leo, tupe neema tena ya kipindi cha kesho Jehova, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante kwa yote, sifa na utukufu e Bwana zikurudie wewe uliyefanya yote haya katika jina la Yesu Kristo, amen. Basi ubarikiwe sana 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 mpenzi msikilizaji wa Radio Upendo. Ninaamini Bwana kuna jambo amelifanya, amekufundisha, kuna jambo amekusemesha kidogo, amekuongezea imani. Hebu kaishi hayo maneno tuliojifunza kwa imani, endelea kuyafanyia kazi. Lakini tunaamini hata hayo kidogo msingi wa maombi tulioweka, endelea sasa kuomba. Kwa wale wote ambao wangetamani kutoa sadaka juu ya Upendo Radio ili iendelee kurusha matangazo haya, iendelee kugusa watu wengi zaidi, ninakusihi, hebu chukua karatasi yako au peni yako, achilia sadaka yako. Wewe, hata wewe uliyeko baa huko, wewe uko unanunua tu pombe na kunywa bia, toa hata sadaka kwa Bwana angalau, ili watu waendelee kusikia. Wakati wakikuombea na wewe, ili na wewe ukutane na Yesu, basi na wewe uachilie sadaka yako. Bwana Yesu asifiwe. Basi namba ya sadaka ni 0757 220 220. Jina litakuja Upendo Media. 0757 220 220. 0757 220 220. Jina litakuja Upendo Media. Mungu akubariki sana. Naitwa Alora Kabugumira. Tukutane tena kesho saa 11 kamili.
Biblia yasema kwamba tazama, nabisha hodi,